Huwezi kuelewa, lakini pete tukivaa mtajua.
Umefunga ndoa ya Kiislamu, ya Kikristo?
Siwezi pia kusema.
Fahyma, sasa kila kitu useme, mashabiki zako unawanyima uhondo.
Jamani, mtaona tu siku mwenyewe mwanaume akiamua kuweka wazi.
Ah, so yeye ndo ametaka iwe ndoa ya siri.
Sio ametaka hiyo ndoa ya siri. Sisi wote tumeona tufanye hivyo kwa sababu ndoa kubwa ya watu wote kujua itakuja, lakini for now sisi, mimi na yeye ni mke na mume long time ago, sema watu ndio walikuwa hawajui.
Tangu Ramadhani, eh?
Sio tangu Ramadhani, long time ago.
Mwaka Fahyma, you look good.
Thank you so much.
Hii inaitwaje?
My design.
Umeipa jina?
Sijaipa jina, Fahyma Style basi tufanye.
Fahyma Style. Ulitaka hii nini?
Hii spider, yeah, nilitaka hii, nilichora, yeah.
Mgeuka nyuma, sorry. Ah, that's good, man. That's good.
Thank you, thank you.
Inspiration umeitoa?
Mine.
Inspire from you?
Yeah, from me, for myself.
Okay, by the way, hongera sana. Nakumbuka last time wakati unapiga picha pale chini kuna mtu alikufuata akakwambia unafanya kazi na agents gani ya modeling?
Wale wazungu siku ile. Sifanyi kazi na agency yoyote. Mimi kama mimi tu, one day ndio watu wataelewa what I'm gonna do. Yeah.
Hamkuendelea kuzungumza baada ya pale?
Hapana, no.
Hakukuwa na mazungumzo?
Watu wengi wanani approach sana, lakini mimi sitaki kufanya kazi na chini ya mtu. Yeah, najikuza mwenyewe kwenye njia yangu ambayo naamini mimi. Yeah.
Na una watu ambao labda unao Fahyma Styles ambao na wao wako kwenye line yako kwamba wewe unavaa fashion hii, huyu anavaa fashion hii.
Wapo, nikitaka models huwaga natafuta, nafanya nao kazi, nikimaliza basi inaishia hapo.
Hivi ndoto yako ilikuwa kufanya biashara ya fashion?
Biashara ya fashion, vitu vingi sana. Mimi na ndoto nyingi. Ya sana.
Can you share?
Hapana.
So ni fashion sasa hivi tubaki na biashara.
Sasa hivi jueni tu ni fashion ya. Ya basi ya Ipo inakuja kwa ukubwa.
Hivi si ulikuwa na saluni Fahyma? Ipo bado? Ah, okay. So kuna renovation ambazo zinaendelea.
Yes.
Hongera sana bana.
Asante, nashukuru.
Hongera kwa ndoa pia.
Asante.
Fahyma, una siri bana we.
Sina siri.
Una siri. Hiyo ndoa si watu wameshtukizwa tu.
Watu wa nje, lakini ndugu zangu family they know.
Hivi nyewe huwa hamvai pete au ndio hiyo pete ya ndoa?
No. Pete ya ndoa ipo, tunavaaga, lakini sisi ndoa yetu kidogo ni complicated.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Unataka kujua kwa nini? Wewe jua tu kwamba tumefunga ndoa, yeah.
Complicated how?
Hai, yani huwezi kuelewa.
Au kwa sababu ya dini?
Huwezi kuelewa, lakini pete tukivaa mtajua.
Umefunga ndoa ya Kiislamu, ya Kikristo?
Siwezi pia kusema.
Fahyma, sasa kila kitu useme, mashabiki zako unawanyima uhondo.
Jamani, mtaona tu siku mwenyewe mwanaume akiamua kuweka wazi.
Ah, so yeye ndo ametaka iwe ndoa ya siri.
Sio ametaka hiyo ndoa ya siri. Sisi wote tumeona tufanye hivyo kwa sababu ndoa kubwa ya watu wote kujua itakuja, lakini for now sisi, mimi na yeye ni mke na mume long time ago, sema watu ndio walikuwa hawajui.
Tangu Ramadhani, eh?
Sio tangu Ramadhani, long time ago.
Mwaka umepita?
Long time ago. Yani Jayden was sijui mwaka mmoja sijui.
Fahyma.
Kweli.
Mtoto mwaka mmoja ulikuwa tayari uko kwenye ndoa?
Mimi niko kwenye ndoa muda mrefu baby.
Sasa mbona kwenye interview ulikuwa unasema, ah, mwambieni anioe bana, mimi nasubiri yeye.
Asa si maneno tu.
Ulikuwa unatuchezesha tu.
Labda kama nataka tu ndoa ya watu wote, watu wengi. Yeah.
Sherehe ina maana sio ndoa.
Sherehe very soon.
Na Jayden kakua mashallah.
Sasa hatuwezi kukaa tu hatujaoana jamani. Kwa nini tufanye hivyo?
Mwaka mmoja, hii ni exclusive to me.
Nimekupa hiyo. Chukua weka kwenye mfuko.
Fahyma, okay. With all due respect. Unasema tangu mtoto akiwa na mwaka mmoja ulikuwa kwenye ndoa, si ndio?
Ndio.
Lakini baadaye mkaja kuachana, ina maana mliachana ndoa au mlitengana tu kwa muda mfupi?
Hatujawahi kuachana dada, excuse me.
Sasa alikuwa na mahusiano mengine tena?
Hatujawahi kuachana. Sina, hatujawahi kuachana.
Au zilikuwa drama za mtandao?
Hayo mengine mimi sijui, lakini mimi najua hatujawahi kuachana.
Na wewe unachojua uko kwenye ndoa tangu ulipoolewa.
Yeah.
That's nice.
Thank you baby.
Napenda unavyojifikiria wewe kwanza.
Kwani
You have to think about yourself first.
yeah.
So, Jayden na dada yake bana. Hongera.
Dada yake Balkis, yeah.
Balkis, hivi ni mtu ambaye anapenda naye mitandao kama hivi wazazi wake mle?
Sana sana sana.
Really?
Yeah. Tena anakwambia nampenda Zuchu, anaimba nyimbo za Zuchu zote.
Acha basi. Ushajaribu kuwakutanisha labda na Zuchu? I know Balkis.
Ah, bado saizi yuko shule, mwache kwanza asome.
Asa boarding.
Yuko boarding.
Okay. Na Jayden pia ni boarding?
Jayden sio boarding kwa sababu
Mama's boy, I know. I know. I know.
yeah.
Hongera bana, niliona comments za watu kwamba hii sio vlog tu, hii unapata hadi vitu vya kusaidia jamii na nini. Fahyma, hiyo Niseme roho, sijui nisemaje, hicho kitu mpaka kikakusukuma kumchukua Balkis na kurudi naye nyumbani. Unayo roho ya namna hiyo au ni kuna kitu fulani ulikipata wakati umemwona?
Sijaelewa, nirudie tena.
Ulikuwa umefocus na Wanda Kid.
Nilikuwa nimefocus na simu.
Okay. Wakati unamchukua Balkis, ulivyoenda kwenye kituo ambacho alikuwa anakaa, ulikuwa umetoka nyumbani kwamba unawaza kwamba ndaondoka na mtoto mmoja pale, au ilitokea tu labda story yake ilikuwa touching?
Na nilienda the first, mimi naendaga sana kwenye vituo nafanya sana hivi vitu, lakini sionyeshagi mara nyingi.
Japo uonyeshe.
Yani almost mimi kila mwisho wa mwezi nafanyaga hivyo. So nikamkuta mtoto mmoja anaitwa Catherine, nikatamani kumchukua. So the day narudi kumchukua Catherine, nikakuta Catherine
Amepata familia nyingine.
hajapata familia nyingine, lakini alipata shida, alikuwa afya yake sio nzuri, ndio maana mimi nitakaga kumchukua. Yani nimteke, nimpeleke hospitali, nihakikishe amekaa sawa mpaka amepona, kwa sababu she was not okay kabisa, yani alikuwa mgonjwa na nini. Kwa hiyo nilivyofika nikaambiwa bwana hali yake ilikuwa mbaya. Nikajilaumu kwa nini nimechelewa.
Alifariki?
Hakufariki, lakini hali yake ilikuwa mbaya, akawa amepelekwa hospitali, watu wa ustawi wa jamii walimchukua wampeleka hospitali.
Hospitali. Pole sana.
Kwa hiyo baadaye nikaambiwa, yani maelezo yakuwa mazuri, nahisi hawakutaka maybe nijisikie vibaya au niumie, kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kujisikia vibaya. Ndo nikaangalia
Nakuona hata hapa kama unataka kulia hivi. Don't cry.
nimeangalia pale walivyokuja kunisalimia watoto, nikamwona mmoja amekaa ameshika tama. Nikakaita, unaitwa nani? Naitwa Balkisi. Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia yule mama mimi namtaka huyo. Akanambia sawa, mchukue tu hata huyo haina shida. Ndo nikamchukua.
Oh yeah. Hii usha experience kuwa na familia na unataka familia yako izidi kukua. Kama Mungu akikujalia kipato, unatamani kuishi na watu wengi sana nyumbani kwako au ni familia?
Mimi naishi na watu wengi nyumbani kwangu.
Yo, that's exclusive.
Yes, na so mimi tu. Nyumbani kwetu sisi ndo tumekuzwa hivyo. Tunaishi na watu 20, 30. Sometimes chakula kinapakuliwa, sahani zinawekwa chini, mnaitwa kama mko shule. Kwa hiyo mimi kuishi na watu napenda. Yaani nyumba yangu ikiwa haina mtu najisikia vibaya. Marafiki zangu wenyewe wanajua na walazimisha walale nyumbani kwangu. Njoo ulale, sitaki waondoke. So mimi napenda kuishi na watu.
Haujawahi kuexperience urafiki wa kinafiki?
Hapana. Sina marafiki kwa sababu sina marafiki, nina ndugu.
Hauna marafiki wa hivyo?
Marafiki ninao tu ile mambo poa, unajua.
Kapita hivi umepita hivi.
Yeah, lakini sina rafiki kwamba eti huyu BFF wangu.
Hauna rafiki wa hivyo.
Hapana. Nina ndugu.
Janelle?
Ndio nakwambia Janelle tunapita.
Ni ndugu yako tena.
Janelle sio ndugu yangu, tunapita. Mambo hatuwezi tukaongea kama ana kitu cha muhimu na mimi au mimi sina kitu cha muhimu na yeye. So yeah, ni tunafanya, ni wanafanya biashara yani.
Okay. Wafanya biashara.
Lakini sio nikisema Janelle BFF hapana, sio kweli.
Rini alikuwa BFF wako?
Rini alikuwa rafiki yangu, lakini sio mimi sijawahi kuwa na BFF kama ninavyokuambia. Yaani ni rafiki ile mambo poa. Kwa wapi? Ya hivyo tu basi.
Mpaka leo.
Ndio niko hivyo. Yeah.
Hivi akitaka uwe video vixen kwenye wimbo wake Rini, kwa sababu anafanya muziki, uko tayari?
Niko tayari. Na wala hata siasi nilipi.
Kwa hela?
Hata bure tu rafiki yangu. Akiniomba mimi sinaga shida ukishakuwa na ukaribu na mimi. Sina shida.
Hivi lifestyle zenu zinatofautiana sababu yeye sio mtu wa familia, wewe una familia.
Yeah.
So hapo hamkutani.
Lakini tunaongea.
Nilisikia Kusa ni ndugu yako.
Of course Kusa ni ndugu yangu kabisa kabisa kabisa.
Kweli unamuita cousin au?
Ni cousin.
Ni cousin. So kama cousin nani auntie wifi yako?
Auntie ni wifi yangu.
That's nice.
Yes.
Ooh. Una black sasa.
Nampenda. Nampenda Auntie Ezekiel sana.
Mimi sijawahi kuwaona public hivi.
Hana shida. Tupo tunakutana.
Nyumbani kwa
Naenda hadi nyumbani kwao. Sema sasa sio kila kitu lazima hey, no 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 no.
sema watu wengi wa hawajui kama wewe na Kusa mna undugu.
Hawajui ndio wanatakiwa sasa wajue
Na nasikia Kusa na kaka yako ni marafiki sana.
sana. Yaani kangu sitaki kumtaja kwa sababu watu
Anaitwa nani kaka? Hadi jina wataliataka.
watamgugo alafu mimi sitaki.
Wewe unataka ujulikane wewe basi.
Familia yangu sitaki kuweka public. Yeah.
Fahyma, nenda ka enjoy.
Asante, bye.
Bye.